Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa Allah ndiyo marejeo yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yoyote atakayethibitisha neno hili moyoni mwake, alikadhalika katika kulifanyia kazi pale ambapo anapata na masaibu mbalimbali, basi Allah tabaraka wa taala umpa badali yake. Hatuna budi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu maiti wote wa Kiislamu ambao wametangulia mbele za haki, na sisi wote tunafuata katika njia hiyo, hakuna ambaye atakayebaki. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, nakukaribisha katika kipindi cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakuja kila siku ya Jumatatu mida na nyakati kama hizi, kikiwa kina budi ya kujuza mambo mbalimbali. Lakini leo hii kama ambavyo unaweza kushuhudia mazingira halisi yalivyo, kwa hiyo hatutaenda mbali zaidi na vile ambavyo vinajadiliwaga kila siku katika mimbari, katika mawaidha ya mashehe, bali tutaangalia katika yale mambo ambayo yanatuzunguka na kadhalika yananihusu mimi na wewe, na kila mmoja mwenye kusikia hili asipotanabahi, basi siku yake ya kufika ikimfikia tukio hilo ndo atatanabahi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtanabaishe au tutanabaishe kabla ya kufikiwa na siku hiyo, ili tuwe ni miongoni mwa watu wenye kwenda pazuri. Hatutaenda mbali, wala tutazungumzia mambo ya talaka, wala tutakuwa na mambo ya shirki, wala tutakuwa na mambo ya ndoa, wala tutakuwa na mambo mbalimbali, bali tutakuwa na jambo ambalo ni wakia, jambo ambalo linatokea katika jamii kila siku. Tunaona majeneza yanaenda yanarudi, tunaona watu wanakufa, tunaona hospital watu wako katika hali ya kila aina, tunaona mazingira mbalimbali ambayo yanajulisha kwamba kuna kitu kinaitwa kifo, kifo ambacho hakichagui Muislamu, Mkristo, kafiri, mpagani, asiyekuwa na dini, kila mtu kifo hiki kitamkuta. Na leo hii mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika kipindi cha Je Wajua, tutakuwa na baadhi ya wageni ambao hususan alikadhalika ni watendaji au viungo miongoni mwa viungo muhimu kabisa vya Africa TV Swahili, ambao tutajaribu kuangalia kunako nini ambacho zaidi kimetuleta katika meza hii. Lakini tu nikujuze mtazamaji wetu wa Africa TV Swahili, katika kipindi cha Je Wajua wiki mbili zilizopita, kabla ya wiki ya juzi au Jumatatu ambayo ilipita, wiki mbili zilizopita kuna mada ambayo ilikuwa na mada ya kimalezi. Alikadhalika tulikuwa na Sheikh Khatib Jongo ambaye kwa hivi sasa tunasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allah msamehe makosa yake na ajalie kaburi lake liwe ni miongoni mwa viwanja vya peponi. Sheikh Khatib Jongo alikuwa kwenye viti hivi ambavyo sisi tumekaa au mimi nimekaa, na alikuwa katika studio hizi za Africa TV Swahili, na alikuwa anaongea kama mimi ninavyoongea, akiwa ni shekhe, akiwa katika majali ya dawa. Lakini leo hivi ninavyoongea, yeye tayari yupo katika maisha mengine, na sisi wote tunafata katika njia hiyo, na hakuna ambaye njia hiyo ataikwepa. Kwa ni huzuni kubwa kwa Africa TV Swahili. Alikadhalika Sheikh Khatibu Jongo alikuwa ni mwanafunzi wa International University of Africa, Jamia Afrika Al-Alamia iliyopo nchini Sudani. Kwa hiyo amefia katika mazingira ambayo hayuko nyumbani nchini Tanzania, bali kafia katika nchi ya Sudani akiwa katika rihla ya kutafuta elimu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athibitishe nia yake ya utafutaji elimu. Khatibu Jongo alikuwa alikadhalika ni kiongozi wa umoja wa wanafunzi wa chuo cha International University of Africa, Jamia Afrika Al-Alamia. Mwezi uliopita tu ndo alichaguliwa wanafunzi baada ya kuona umuhimu wake na nafasi yake na jinsi alivyo katika kutaamali na wanafunzi hao, wakaamua kumweka ni rais mwezi uliopita tu. Lakini kabla hata hajamaliza miezi kadhaa ya uongozi wake wa urais katika umoja wa wanafunzi, leo hii tunavyozungumza, Allah tabaraka wa taala amrehemu, na tayari ameshatangulia mbele za haki. Sisi wote tunafuata katika njia hiyo, hakuna ambaye atakayebaki. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, yote kwa yote, huenda ukawa umemsahau au huenda ukawa umeghafilika naye, basi tupate angalau kumshuhudia akiwa katika meza hizi na akiwa katika studio hizi wiki mbili zilizopita. Hivi leo tunavyozungumza yupo katika maisha ya barzakh, yupo katika maisha ya kabrini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru katika kaburi lake na ajalie ni miongoni raudhatun min riyadil janna. Tumshuhudie, kisha baadaye tutarejea katika studio za Africa TV Swahili.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi.
Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, bila shaka tumeweza kushuhudia video ambayo ilikuwa ikichezeshwa, ilikuwa ikiruka katika runinga yako hapo. Ni Sheikh Khatibu Jongo ambaye hivi sasa hatuko naye katika dunia hii. Kama ambavyo mmeweza kushuhudia, alikuwa amekaa katika viti ambavyo tunavikaliaga sisi, viti ambavyo anakaliaga mashekhe wote, viti ambavyo anakaliaga wageni mbalimbali ambao wanakuja katika studio za Africa TV Swahili, na alikuwa katika jengo hili la studio za Africa TV Swahili. Leo hii hatuko naye, ni wiki mbili tu zilizopita, na wengine tulimuona shule majuzi tu akiwa na hali yake mzuri, akiwa na afya mzuri kabisa. Lakini leo hii tunavyozungumza kuna kitu kinaitwa mauti. Mimi na yeye tupo katika njia hiyo, hatujui lini, wapi tutafia, sehemu gani. Ndugu yetu kafia katika nchi ya Sudani, mimi na yeye hatujui tutafia katika nchi gani, sehemu gani, wala hatujui lini, saa ngapi. Huenda leo hii nikitoka katika kipindi ndio siku yangu na mimi imefika. Kwa hiyo hatuna budi ya kuwa na maandalizi mazuri.
Katika studio za Africa TV Swahili hatutoenda mbali sana leo hii, bali tutakuwa na mada hiyo hiyo tukiangalia kunako mauti na kadhalika, tukiangalia kunako dawa pia kadhalika, tutaangalia nafasi ambayo alikuwa nayo Sheikh Khatibu Jongo katika nchi ya Sudani katika utafutaji wa elimu. Kwa moja kwa moja katika studio za Africa TV Swahili nitakuwa na wageni ambao hivi sasa wako tayari, ni katika watendaji wa kazi wa Africa TV Swahili ambao mpaka hivi sasa bado hawajakaa vizuri, kwani Khatibu Jongo tulikuwa tunamtegemea katika majali ya dawa. Sheikh, salamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ni huzuni kwa umma wa Muhammad alikadhalika kwa Africa TV Swahili, lakini ndio hivyo, Allah tayari ashamchukua na sisi wote tunafuata. Na ningependa leo hii katika studio za Africa TV Swahili tuangalie kunako mauti.
Ndio.
Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wa Africa TV, kwa kweli jambo la mauti ni jambo ambalo, ama mauti peke yake kama tunavyojua ndio mawaidha tosha ya mwanadamu pale anapofika mauti. Mimi sitaki kuzungumza mengi kuhusiana na masala mawaidha mazima ya mauti, lakini kiongozi wetu huyu ambaye ametangulia mbele za haki, shekhe wetu ambaye alikuwa kwa saa zote alikuwa yuko tayari kuitikia mwito wetu, kwa sababu vijana kama vijana wanakuwa na harakati nyingi, wanakuwa na mambo mengi ambao wanayafanya wao wakiwa katika maisha yao. Wewe kama unaniangalia saizi upo chuoni ama labda umepitia maisha chuoni, unaelewa ninaposema vijana huwa kawaida wana mambo mengi katika masala wanapokuwa katika masala ya masomo, iwe ni maisha sekondari, iwe ni university ama ni thanawi katika wanaosoma kitengo cha madrasa. Lakini ndugu yetu huyu almarhum alikuwa kwa yeye kila tunapomuita sisi wakati wote tukimwambia kuna kipindi, tayari anajua mimi nakuja kutumikia umma.
Naam.
Na vijana wote ambao wanaonekana katika Africa TV ni vijana ambao wamejitolea mahanga kuhakikisha kwamba yale wanayoyasoma, ile elimu ndogo ambao wako nayo wanaifikisha kwa wahusika ambao ndio watazamaji wetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hakuwa ni mbanaji wa elimu, kile ambacho anakisoma alikuwa yuko tayari, kwa sababu si mara moja peke yake amekuja, mara tatu mfululizo almarhum amekuja katika Africa TV.
Naam.
Kwa kweli yani Sheikh Khatib tukianza kumzungumzia yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sidhani kama tutamaliza kipindi, kwa sababu ni mambo mengi ameyafanya.
Naam.
Kule tu kuchaguliwa yeye kuwa kiongozi ni ishara tosha kuonesha ni alikuwa ni kijana wa aina gani, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema, kabla ya mwezi tu, kabla kutangulia mbele za haki, amepatiwa jukumu la kuwasimamia Watanzania waliopo Sudan, jambo ambalo kwa kweli ni zito sana, lakini akalivaa yeye kwa kujua, kwa kuweka maslahi ya umma mbele.
Naam. Naam.
Na hii ni kuonesha namna alivyokuwa anataka watu wasonge mbele, anataka watu kutumikia umma, bali hakutosheka tu na kuwa mimi nitatosheka na kuwatumikia Watanzania peke yake, la, akasema acha nitumikie mamilioni ambao wanaangalia Africa TV kwa tena subhanallah, yeye alikuwa anasajili ama anaingia live kwa mada ambayo anaisoma jamii.
Naam. Allah.
Utaona anazungumzia kuhusu malezi, na yeye kabisa anasomea tarbia, yale anayochukua jamii anakuja anawapatia watu hapa kwenye Afrika.
Naam.
Kwa hivyo anachukua kutoka kwa mwalimu, anakuja anawapatia watu, na nina uhakika watu wamestafidi sana kupitia vipindi vyake, ingawa ni kidogo, lakini vilikuwa ni moja kwa moja, vilikuwa ni live, na uhakika matunda yake tutayaona baadaye.
Naam.
Na hapa pale kwenye kipindi inshallah natumai tutaona matunda yake biidhnillah.
Naam.
Lakini tu ninaomba uniruhusu nitaje tawasifu yake ndogo ama historia yake ndogo tangu alipozaliwa.
Naam. Naam.
Jina lake kamili ni Sheikh Khatib Idi Jongo, na alizaliwa mwaka wa 1988 mwezi wa 11 tarehe 12, kalenda za Georgian hizi kalenda ya kawaida.
Naam. Naam.
Na kuanza kwake kusoma hakwenda skuli moja kwa moja, alianza na elimu ya dini katika Madrasatun Nur, alafu akasoma Ilhaya iliyopo Mtongani, alafu katika Idadia alimaliza Al-Furqan 2007.
Naam. Naam.
Nirudi juu tena, alizaliwa mwaka wake ambao alizaliwa tumesema 1988 katika Mkuranga, Tanzania, mkoa wa Pwani.
Naam. Naam.
Na hakusoma dini peke yake Sheikh Khatib, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amesoma secular na madrasa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo amesoma kidato cha 4, yani sekondari 2007 ndo alimaliza shule ya Al-Furqan.
Naam.
Nadhani wanaotuangalia watu wa Al-Furqan mnamfahamu sana Sheikh Khatib Idi Jongo.
Naam.
Kisha Al-Furqan ipo mkoani Dar es Salaam. Kisha kidato cha form 6 2014 alimaliza Al-Falah iliyopo Zanzibar.
Naam.
Alitoka Dar es Salaam akaenda kumalizia Zanzibar, na baada hapo ndipo akaja Sudan na akamalizia maisha yake hapa Sudan. Na katika hali ya kijamii, almarhum ameoa na ni baba wa watoto wawili. Mke wake ambaye kwanza kabisa mimi Abubakar Ali nakupatia pole sana, na Allah aipatie subra familia yake, kwa sababu ameacha mke na ameacha na watoto.
Naam.
Lakini sisi tunachoweza kumfanyia ndugu yetu ni kumkithirishia dua popote alipo na kuhakikisha kuwa maisha yake ya barzakh yako vizuri biidhnillah, na ndilo tunadhania.
Naam. Naam.
Mke wake anaitwa Shakira Sud Machupa, Shakira Sudi Machupa, na hivi sasa yeye pia ni mwanafunzi. Angalia mfano aliotoa, ameoa na mke wake bado pia ni mwanafunzi. Ni jambo ambalo linawezekana, na wana watoto wawili. Ni mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo cha ualimu jijini Tanga.
Allah.
Ana watoto wawili, mmoja anaitwa Hussein Khatib Idi ambaye ana umri wa miaka 10, sasa hivi kwa darasa la 7, na mtoto wa pili ni mtoto mdogo anaitwa Munira Khatib Idi, ana miaka 5, sasa hizi ndo anasomea chekechea manasari. Kwa hivyo hii ni tawasifu ndogo ya almarhum ambaye ametuacha na ameacha mke, ameacha watoto wawili. Allah apatie subra na ajalie watoto wake wawe viongozi zaidi ya baba yao kama alivyokuwa biidhnillah inshallah. Kwa hivyo hii ni tawasifu ndogo na ni huzuni imetanda katika Africa TV Swahili kwa kumpoteza Sheikh wetu.
Amin.
Nadhani nikome hapa tu kwa sasa Sheikh wangu.
Naam. Naam. Shukran sana mdiru wa Africa TV Swahili, manager wa Africa TV Swahili. Tuna imani msiba umegusa kila mtu ambaye ameona klipu hiyo na alifuatilia kipindi cha Je Wajua. Lakini katika studio za Africa TV Swahili niko alikadhalika na mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi ambao tulikuwa ni kiongozi wetu huyo. Tuko na Abubakar. Abubakar kwenye swala la mauti, alikadhalika ndugu yetu ndo ashatutoka. Unaweza ukalizungumzia vipi?
Nashukuru sana kwa nafasi hii, ndugu mtangazaji wa Africa TV Swahili. Kwa kweli swala la mauti ni letu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba kila kitu katika ulimwengu huu kitaondoka na atabakia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukija moja kwa moja katika hali nzima ya mwenzetu ambaye ndio tupo hapo kwa ajili ya kuipa pole familia yake, yani ni jopo la Africa TV kwa kiongozwa na mudiri ambaye ameshauriana na wenzake kwa ajili ya kuwapa pole familia ya marehemu. Bwana Khatib ni mwenzetu, ni kiongozi wetu. Bwana Khatib kabla ya kupatwa na mauti, siku ya Alhamis saa 6 mchana nilikuwa naye.
Allahu Akbar.
Bwana tulikuwa naye na alikuwa na shughuli zake za uongozi wake au majukumu ambayo amepewa na Watanzania wenzake kwa ajili ya kuongozana. Tukasalimiana, tukazungumza mawili matatu. Baadaye pale Mimi nikaja zangu kazini, yeye naye akaendelea na michakato yake.
Naam.
Lakini kitu cha kushangaza, mimi sikupata taarifa zake tena mpaka asubuhi. Naambiwa tu bwana, hapa tunaandaa mazishi kwa ajili ya kwenda kumzika bwana Khatib. No. Mimi kwa kweli juu ya kuzungumzia swala la mauti, baada ya kupata taarifa zile asubuhi, basi ni yale yale maneno ya mshairi pale aliposema kwamba ya man biduniyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu yati faja wal kabru sundukul amal. Yani yule ambaye kwa dunia yake anashughulika na ikamwadaa yeye tamaa ndefu, mauti huwa yanakuja ghafla. Kweli mwenzetu tulikuwa naye na mpaka jioni yuko na wenzake, watu wanacheka, akaenda kwenye semina mbalimbali, lakini asubuhi yake yule bwana akafariki, na saa 7 baada ya salati Ijumaa yule bwana tukaenda kumuhifadhi. Allah amrehemu kwa kweli.
Amin, amin. Shukran sana.
Kwa kweli mimi mpaka hapa nafikiri kwa uchache tu niishie hapa insha Allah.
Naam. Shukran sana ndugu yetu Abubakar, ni miongoni mwa watendakazi wa Africa TV Swahili, hali kadhalika ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo hiko na walikuwa wanamshuhudia vyema Sheikh Khatib Jongo, Allah amrehemu. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kama katika maandalizi na katika utafutaji wa elimu na katika historia yake kama ilivyoelezwa, inaonyesha kabisa ni mtu ambaye alikuwa kajitoa kwa ajili ya dini, kwani utafutaji wa elimu wake, na ukiangalia mtu kaoa na hivi na hivi na hivi, kweli ni alijitoa, na Allah tabaraka wa taala athibitishe malipo hayo katika safari yake hiyo.
Amin. Amin.
Kadhalika katika studio za Africa TV Swahili tunaye ndugu yetu Abubakar na Abdul Qadir, naye pia atakuwa na lake la kutueleza katika swala hili la mauti, hususan zaidi lilivyomkumba Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma usalli wa usallimu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watazamaji wanajua tunalozungumzia hapa. Mada ni umauti ama mauti, ambao tunalinganisha na kifo cha ndugu yetu Sheikh wetu Khatib. Al-Akh Abubakar Maita amesema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kila kitu kitaondoka, kullu man alaiha fan. Alaiha ni ardhi, kila kilioko juu ya ardhi kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, atabaki Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini kufa kuna tofautiana. Kuna yule ambaye kwamba anakufa akiwa katika maasi, kuna yule ambaye kwamba anakufa anakunywa pombe, kuna yule anakufa akiwa anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kifo ni hicho hicho, watu wanakufa, lakini kuna kufa tofauti tofauti, njia ya kufa ni tofauti. Ningependa nichukue fursa hii kwanza niupatie pole familia yake, wazazi wake na familia yake, mke wake na watoto wake. Niwape bishara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, ili wao waingie katika kundi hili ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wabashirieni wenye subra, ni wawe wafanye lile Allah atawafundisha, nao ni kusema alladhina qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, waridhie na qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha niwaambie wawe na husnu dhann kwamba mtoto wao ama kama ni mtoto wake na mke wake, wajue kwamba baba yao kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala min ahli aljanna. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqatan ila aljanna, atakayefuata njia yoyote kutafuta ilmu. Sheikh Khatib Sudan amekuja kusoma, yuko hapa kwa sababu ya ilmu. Allah Subhanahu wa Ta'ala Amemchukua akiwa katika njia ya kutafuta ilmu. Mtume sallam anasema sahala Allahu lahu tariqa, Allah anamfanyia wepesi na njia yake imekuwa wepesi kufia hapa wakati anatafuta ilmu ili apate kufika peponi. Nikiwaambia familia yake ya kwamba kweli na nia mzuri, mjue kwamba mtoto wenu au baba yenu yuko sehemu mzuri, na hivi ndio Muislamu anafaa kuwa na anafaa kudhania. Nikichukua tena nafasi hii kumwambia mke wake hasa, auambie watoto wake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, binadamu akifariki amali zake zote hukatika isipokuwa vitu vitatu. Miongoni mwa vitu vitatu, al-akh, kwanza viwili nina uhakika ameviwacha, na cha tatu nadhani kwamba ameiwacha.
Naam.
Mtume sallam anasema sadaqatun jariya. Sadaqatun jariya, hii sadaqa inagawanyika, inaweza kuwa ni ilmu, ni sadaqa. Al-akh amefundisha watu na video zake zitakuwa zinacheza zikicheza, ni sadaqatun jariya.
Naam. Naam.
Ya pili, ilmun yuntafa'u bihi, amewacha ilmu ambayo kwamba watu watakuwa faidika nayo, kama alivyosema mudiri wangu ya kwamba alikuwa anasoma malezi, anasomea tarbia, anafundisha.
Naam. Naam.
Mzazi akiangalia kipindi chake anajua namna ya kumlea mtoto wake. Ilmun yuntafa'u bihi.
Naam, shukran. Naam.
Nikimalizia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waladun salih yad'u lahu, ama akaacha mtoto mwema ambao kwamba nina dhana yangu watoto wake watakuwa wema, wamwombee dua ili amali za baba yao isiwe zimekatika.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Allahu. Naam.
Insha Allah wakikua wamsomee baba yao, wamwombee dua ili iwe zile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitu vitatu vimekamilika.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam, shukrani sana Sheikh Abdul Qadir. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, tutakuja kuona mfano adhimu kabisa, mfano wa dawa ambayo alikuwa anaifanya Sheikh Khatibu hapa muda sio mfupi. Lakini kabla hatujaona hivyo, moja kwa moja tumuone Sheikh Yusufu Abdi naye akiwa anazungumzia kunako mauti.
Waislamu wenzangu, hata msiokuwa Waislamu, kaka zangu, dada zangu mlio majumbani, hii ndio nyumba. Iangalie nyumba yako utakaoishi hapa kwa siku ya kwanza utakapoondoka duniani, ikiwa huu ndio urefu wake na huu ndio upana wake. Subhanallah, nimesema ukalazwa na roho yako, wallahi huwezi ukainuka. Kifo, umekufa, umevishwa nguo zako nyeupe mbili. Subhanallah, angalia huu ubao ndugu yangu Muislamu. Baada dhalika, baada ya hayo yote utawekewa huu ubao juu yako. La ilaha illa Allah. Huu ubao huu ndio utakaofunikiwa wewe ukose kuinuka kabisa. Allah, angalieni huu ubao, huu ubao huu unakwenda na kufunika ndugu yangu, na sijali nani ninayefunika. Anaweza kuwa ni mama yangu, anaweza kuwa ni baba yangu, anaweza kuwa ni mke wangu, anaweza kuwa ni ndugu yangu, anaweza kuwa ni mtoto wangu. Subhanallah, namfunika mwenyewe na mikono yangu. Angalieni mipangilio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, ushamalizika ndugu yangu, hapa ndio ushafika mwisho wako. Tutakachoongezea juu yake ni nyasi. Kuna na tani ngapi za mchanga zitakaa juu yako? Wallahi alazim, kama huna amal fa anta min alkhasirin, kama huna matendo mazuri wallahi utakuwa kwenye khasara. Haya ndio tunaweza kuwafikishieni ndugu zetu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tushikamaneni na kamba yake Allah ili tupokelewe vizuri na hii kaburi iwe ni raudha min riyadil janna, wa illa khasara ni kubwa ndugu zangu Waislamu. Hii ndio hali na haya ndio mambo ya kiuhakika. Na hii kaburi mnaoiona leo hii, kuna mwenzetu iwaje kuingia hapa baada ya salatu dhuhur. Wallahi si mjinga maskini, siku yake imefika, na yangu na yako iko njiani. Hapa hakuna baba wala hakuna mama wala hakuna mke wala rafiki wala mtoto atakayekupumbaza.
Hapa ni jambo moja peke yake, ni amal. Ndugu yangu Muislamu, matendo yako peke yake ndio yatakayokusaidia sehemu kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisimama kwenye kaburi kama hivi, alilia akatokwa na machozi yakachotesha mchanga ulio karibu yake. Mtume baada ya kulia kainua macho kuangalia ndugu zake, masahaba wenzake, na kuwaambia limithli hadha fa'iddu, jiandaeni, jiandaeni na siku kama hii, kwa sababu haina muhali. Siku hii lazima itakujia ndugu yangu, na haijulikaniwi ni siku gani. Ni leo, ni baada ya saa, ni baada ya siku, ni baada ya wiki, ni baada ya mwezi, ni baada ya mwaka. Wangapi tuliokuwa nao mwaka jana leo hatuko nao, mwezi jana leo hatuko nao, wiki iliyopita leo hatuko nao, jana bali na leo hatuko nao. Huu ndio uhakika wa mambo ndugu zangu Waislamu. Hapa ndipo mahali pa mtu ataka ajitengenezee, na hii kaburi munaoiona hii ndio itakayogeuka, imma iwe ni kiwanja kwenye viwanja vya janna au iwe ni mmoja kwenye mashimo ya jahannam. Hapa ndipo kazi inapoanza. Sayyidina Uthman radhiallahu anhu alielezwa mengi kuhusu habari ya kiyama, habari ya naru jahannam, habari ya kila kitu, lakini Sayyidina Uthman hakulia. Lakini ilipozungumzwa kaburi alilia sana, mpaka masahaba wakamwambia, ya Uthman, kumezungumzwa mengi hapa yenye kuathiri nyoyo za watu, lakini hatukuona.
Naam, mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi kabisa, tunazidi kuona jinsi ambavyo umauti ulivyo, na hatuna budi ya kuzidi kupata mawaidha adhimu kabisa. Halikadhalika tukiwa tunaongea, ikiwa inaongeleka au tukiwa inadhihiri kwa mifano ambayo haiko mbali kabisa, inaonekana kabisa. Moja kwa moja tuangalie nafasi ya dawa ambayo huenda, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ilikuwa hivyo na iwe hivyo na iwe katika malipo yake kuwa katika dawa ambayo ilikuwa inafanya kupitia Africa TV Swahili na Sheikh Khatib Al-Jongo ni miongoni mwa watu walikuwa wanafikisha dawa. Leo hii ngoja tupate simu hapa, huenda tukapata mawaidha na ikawa ni faraja kubwa kwa familia yake kuwa alikuwa anafanya kazi adhimu kabisa. Katika laini, salamu alaikum. Halo? Halo? Alaikum salam, vipi hali? Halo? Katika laini, halo? Halo? Naam, mtazamaji, nadhani mawasiliano yako vizuri. Nadhani yatakapokuwa vizuri tutajaribu kuwasiliana na ndugu zetu ambao tuone namna ya dawa miongoni mwa dawa ambazo Sheikh Khatib Ali Jongo alikuwa anazifanya. Lakini hivi sasa turejee katika hii meza tuangalie kunako mazungumzo. Jamani, majali ya dawa pia nayo Sheikh Khatib hakuwa nayo mbali. Labda Mudiru Abubakar, ilo unaweza ukalizungumzia vipi?
Naam, katika masala ya da'wa alhamdulillah, yani almarhum amejitahidi sana pamoja na vijana wote ambao wanaonekana katika Africa TV.
Naam.
Yani na katika matunda ambayo tumeyapata ni kwamba hizi simu ambazo tunazitarajia saizi, yani leo hapa sisi tulikuwa tunataka kupigisha watu shahada.
Naam. Naam.
Mashallah.
Mtu ametext amesema mimi nafuatilizia Africa TV, simu moja leo tu ni wawili, lakini wapo wengi tu, yani wanatuma message, mimi naangalia Africa TV, nimependa dini yenu, nataka kuingia katika Uislamu.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Na nadhani mitambo ikiwa wazi watapigishwa shahada hapa hapa studioni kwa kuonyesha umuhimu wa da'wa.
Naam.
Yani wewe mtu unaweza ukasema mimi bana nazungumza msikitini basi tu watu ni hawa hawa. Sasa Sheikh Khatib alikuwa anazungumza na mamilioni, na katika milioni subhanallah, wengine wamependa dini ya Kiislamu na ikawa ndio ni kupitia kwake, ikawa ni kupitia kwake watu wamepata hidaya ya kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ingia katika Uislamu. Naam. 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 Naam.
Naam.
Shukran sana. Au kuna kitu kingine nataka kuongeza?
Basi ni kuonesha tu umuhimu wa da'wa, na nadhani mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda tu ni kuonesha kwamba mpaka watu wanataka kuingia katika dini ya Kiislamu kwa kweli ni jambo zito sana, na Allah amtakabalie amali zake almarhum.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Labda Sheikh Abdul Qadir, katika upande wa majali ya dawa, halikadhalika na ndugu yetu almarhumu Allah mrehemu, unaweza ukalizungumzia vipi?
Wallahi hakuna la kuzungumzwa hapa, kwa sababu hata watazamaji ambao wanasikia sasa na wanatazama TV hii washajua kinachozungumzwa, na ni kumdhania mema kwamba huko alipokwenda yeye yuko pamoja na wale ambao kwamba shuhada, yuko pamoja na salihin, kwa sababu kazi ambayo kwamba ameifanya yeye ni kazi ya watu wema.
Naam. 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 Naam.
Tujue tu kwamba almarhumu pia tusikose ama tusichoke pia kumwombea dua, kwa sababu kazi aliyofanya yeye katika hali ya kumtaja kwa wema ndio inachangia kuongeza mambo yake mazuri, ndio inachangia yeye pia kuwa katika watu wazuri.
Naam. Naam. Naam.
Ni kumwombea tu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakabal mambo yake, Allah atakabal da'wa yake ambayo kwamba ameifanya, na Allah ajalie kabri yake iwe raudha min riyadhil janna.
Amin. Amin. Amin.
Allah waweke amweke pamoja na wema.
Amin. Shukran sana Sheikh Abdul Qadir. Labda tukirejea kwako Sheikh Abubakar, unaweza ukalizungumzaje ile hasa katika majali ya dawa na Sheikh Khatibu alivyokuwa na umma wa Kiislamu anatakiwa uwe vipi?
Mm. Alhamdulillah, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli ukiangalia katika masala ya dawa, Sheikh Khatibu alikuwa katika mstari wa mbele sana, na ndio maana akakubali yeye kuchukua uongozi wa wanafunzi ili awe kiongozi kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kwa hiyo pia katika pitapita zangu baada ya kumuuliza juu ya mambo yake aliyokuwa anaendelea nayo Tanzania, pia nilisikia alikuwa ni kiongozi, yani alikuwa ni mudiri katika madrasa.
Naam.
Kuna mmoja au zaidi ya mmoja katika wanafunzi walikuja hapa ambao yeye mwenyewe kawafundisha, walikuja hapa Sudan katika ile program maalum ya dawa ya lugha ya Kiarabu.
Naam. Naam.
Walikuja hapa na nikaambiwa yule ni mmoja katika wanafunzi ambao walifundishwa na Sheikh Khatib. Na mpaka sasa hivi baada ya Sheikh Khatib kuja huku kule alimwacha yule kijana ambaye alikuwepo hapa, maanake akasharudi nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo ukiangalia hapa Sheikh Khatib amefanya kazi kubwa sana ya dawa na alikuwa anaiendeleza katika studio hizi za Africa TV. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumhifadhi sehemu njema na aweze kumpa yote yaliyokuwa mema.
Mashallah. Amin. Amin. Naam. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, huu ni upande wa dawa kwa upande wa Sheikh Khatibu na halikadhalika katika mashekhe wote wanatakiwa wapi. Lakini katika laini, halo? Halo? Na habari yako, unaongea kutokea nchi gani hapo ulipo? Halo? Halo? Halo?
Shida mitambo.
Naam, naona. Halo? Naam. Naona mtazamaji wa Africa TV Swahili ni miongoni mwa mifano mizuri kabisa kwamba katika dawa au katika kazi ambayo alikuwa anaifanya, miongoni mwa mashekhe ambao ameifanya kazi hiyo ni Sheikh Khatib Jongo. Juzi juzi tu alikuwa live na akafikisha ujumbe, na leo hii Allah tabaraka wa taala amsamehe makosa yake na ajalie mema aliyofanya yawe katika yamethibiti katika mizani yake siku ya kiyama na kaburini. Hawa ni watu ambao walikuwa wanataka kusilimu moja kwa moja live, lakini mawasiliano hayako vizuri. Lakini baada tu ya kipindi hiki, kwa kuwa walitupigia simu kuwa wanataka kusilimu moja kwa moja live na ithibitike kuwa dawa ilikuwa inafanywa imefika kwa walengwa, lakini baada tu hapa nadhani mawasiliano yatafanyika na jopo hili ambalo tunaliona hapa la Africa TV Swahili, tutaweza kuwasilimu au ataweza kusilimishwa insha Allah. Walikuwa wanataka kusilimu live hapa ili na sisi na watazamaji pia muweze kushuhudia kazi hiyo ya dawa. Lakini labda mdiru, kuna nasaha yote?
Yani la kuwa tutawapigia simu, huenda tukapigia simu katika kipindi cha Yasalunak leo usiku.
Naam. Leo.
Bado pia watazamaji wana uwezo wa kuangalia na kuona wenzetu ambao wamependezwa na dini ya Kiislamu kwa kuangalia Africa TV, na hii ni katika matunda ambayo tunashuhudia mwenzetu na sisi sote ambao tunafanya katika majali za dawa.
Naam. Mashallah.
Kwa hivyo mimi nasiha moja tu kwa watazamaji, ile majali ulionayo wewe, iwe wewe ni mwalimu, iwe ni daktari, iwe ni nani, Pale pale wewe unaweza kufanya ukawa ni dawa kwako. Si lazima uwe shekhe ndio, si lazima dawa, si lazima usimame msikitini.
Naam. Naam.
Yani mtu wewe kule kufanya kazi vizuri tayari unafanya dawa. Watu kupendezwa tu na daktari huyu Muislamu ambaye anafanya kazi vizuri, ama injinia ama nani, lakini anaifanya kazi yake kwa itqan, kwa vizuri, watu watavutiwa kama watu walivyovutiwa katika kujua Uislamu kwa undani zaidi. Ndio maana watu wanapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wanaslimu tu bila kuambiwa ni hivi na hivyo.
Hatimaye wametaka kusilimu. Sana sana.
Kusoma tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vipi, ile shakhsi yake mtu anaslimu. Yani haiwezekani mtu akawa hivi alafu yani awe amekuja na habari mbaya.
Naam.
Kwa hivyo mimi nikomee hapa tu, kwa ulipo unaweza ukafanya dawa.
Shukran sana. Naam. Shukran. Labda Sheikh Abdulkadir una nasaha yote?
Wallahi nadhani yashasema maneno mengi pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema balighu anni walau aya, hata kama ni aya ndogo tu, aya moja tu. Yani maana yake ni kwamba kile unachokijua basi wafikishie wenzako. Si lazima uwe labda wewe ni shekhe ama uwe una ndevu nyingi ama labda umesoma sana ama labda unaweza kutolea watu wengi mawaidha. Yani kile unachokijua tu. Kwa mfano umemwona mwenzako amekasirika, ukamwambia bana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema usikasirike. Hii ni dawa umeifanya.
Naam, shukran sana.
Dawa unafanya kokote ulipo na njia yote ile ambayo kwamba unaifanyia nayo.
Amin. Sheikh Abubakar una nasaha yote?
Mimi sina nasaha yote, ni hayo waliosema wenzangu inshallah.
Allah. Naam.
Mimi nafikiri sina chochote cha kuongeza.
Naam. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, ni jopo zima hili la Africa TV Swahili, akiwepo manager wa Africa TV Swahili Abubakar Ali, alikadhalika akiwepo Sheikh Abdulkadir, ni miongoni mwa watendakazi wa Africa TV Swahili na tunawashuhudia katika vipindi mbalimbali. Alikadhalika Abubakar ni miongoni pia watendakazi wa Africa TV Swahili katika vitengo mbalimbali ambavyo vipo katika televisheni, na sisi wenyewe tukiwa ni miongoni mwa watangazaji wa Africa TV Swahili. Hakika msiba umetugusa na umegusa jamii yote ya Kiislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe thabati katika kaburi lake na ajalie iliyo miongoni mwa raudhatun min riyadhil janna, na safari yake iwe ni mzuri kuanzia katika maisha ya kaburi mpaka pale ambapo tutafufuliwa sisi sote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada katika kipindi hiki ambacho kililenga zaidi kuangalia harakati ambazo alikuwa anazifanya Sheikh Khatibu Jongo, alikadhalika mpaka amefikiwa na umauti akiwa katika nchi ya Sudani katika safari ya kutafuta elimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Allah na kwa Allah ndiyo marejeo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.